Mwajongwa hapa Inyala, kitongoji cha Leshi. Maisha yangu ni magumu, si mazuri, pamoja na watoto ni magumu. Nilikaa kwa mume wangu wa kwanza niliolewa wakati mdogo, nikazaa watoto watano. Maisha yakaniponza, nikatoka, nikaja hapa Inyala. Kuja hapa Inyala nimezaa watoto wanne kwa bwana yangu huyu. Sasa alikufa, ni mjane nilipo hapa. Sasa maisha yangu magumu, hakuniachia chochote napokufa wala nini, aniacha hivi hivi binjuma bila kujenga wala nini. Nimekaa maisha ni haya. Nao watoto hawana maisha mazuri, na kulea ndio nashindwa. Wao ndio nimekuwa sasa wanaenda watafuta tafuta tu hela wanilee mimi. Ndio maisha yangu, ndio naoishi hivyo hivyo, ya tabu tabu, yani sio ya raha, hapana. Chakula ndani, watoto ndio wanahangaika wanitafutia chakula. Kuni kwa 2005 sijapewa huduma yoyote. Kwa shambani napandisha, kwa nafina kuna giza giza, nafika kuna giza giza, nafikinya hivi nafikinya hivi, haitoki, natembea natembea kufika nyumbani, mbona macho yanakuwa na giza giza, basi nalala. Kesho ndio yanafia bado yanaendelea kufia. Basi moja kwa moja mpaka leo nikaenda hospitali kashindikana. Wengine walipona, mimi hapa shindikana, nikarudi. Ndio tabu yangu nilikuwa nayo, macho tu ndio tatizo kubwa. Watoto wanisaidie, wakija tu tena wa kiume wakija wanipikie mama, sasa tuwekea kuni motoni, ndio nada nachochelea, sikiiva naipoa. Kama wanatangulia kusonga ugali, sasa sikiiva mpaka mama una choto lake, haya sufuria hii hapa, haya napapasa, naikuta, nachukua, nakula, nafunika, basi najikalia hapa hapa, kutoka nje nakaa hapa hapa na kuingia ndani basi, nakaa hapa hapa na kuingia ndani basi. Msaada wa kujitokeza sana, chakula ndio nashindwa kabisa, cha kujitokeza chakula ndani sina, ndio napata shida sana, njaa. Mboga nashughulika kwa kuwa sija wakina mama wakujua kuhesabu 60 na nimefika. Ambapo imuri ya mtoto wangu ndio zao wa kwanza angekuweko angekuwa na miaka 53, akaribia 60 na ama 65 ama 66. Kama kuna vidudu najua mbona sio haraka vidudu nalitupa, naokota limoja limoja hivi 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 hivi, unafikiri na hesabu. Naweka kwenye kibakuli changu, zikijaa papasha ndo nachukua maji nasafisha, chukua chungu nasafisha, naweka jikoni. Zikiiva kwa nakuja mama mume wako sema ulikuwa wapi? Umechelewa ndio maana kulaga hivyo hivyo, mbona mimi nakula? Basi ibidi wale. Akisema kulaga mboga zako hizo, nasema mimi nakula. Sasa nifanyeje? Nilipenda mimi kuna nikupa niwe hivi. Nilikuwa mzuri, nilikuwa nawapikia. Sasa saizi muda wa jioni wa kina baba zangu, nifanyeje sasa? Nimelemaa mama zenu. Akija mkubwa wangu anaogotea mapema, nasema hizi kupikage hizi hapo chotage pole pole. Ndio napata nafuu sasa. Nachukua kijiko na napapasa, naona majiwe naweka kwenye nani hii. Naangalia. Naweka kwenye kibakuli naonja kama zimeiva. Kama bado naangalia kuchochelea moto. Kama zimeiva nasema zimeiva sasa nazima moto. Kama nashindwa kunani kubeba moto mwingi nazima na majivu nafukia nafukia nafukia. Nakaa hapo chungu ataikuta hapo hapo.
Kwa majina yangu naitwa Frenki Amadeus, ni mkazi wa Inyala. Niko hapa Inyala. Ndugu zangu, kiukweli hali ya huyu mama ni ngumu, japo nimeona mimi mwenyewe hapa najishughulisha na sukasuka mikeka, ndio hivyo kama unavyozungumza kwa hali ni ngumu.
Kwa ndio hivyo, akishasuka hizo keli anawapatia watu kwa wakamuuzia huko. Kwa hiyo anaweza akapata 1500 au 3500, lakini kiujumla niombe wadau naomsikiliza huyu mama, ikiwezekana tu tumsaidie kwa namna nyingine.